Habari wapenzi wa watazamaji na wasikilizaji wa chaneli hii, na kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kwa kwanza kupata makala zetu. Na leo tunaendelea tena na kipindi chetu cha yasemavyo magazeti. Tunafahamu leo ni tarehe 9 ya mwezi wa 4 2024. Katika yasemavyo magazeti leo hii tumekusanya magazeti yetu 6. Gazeti la kwanza tuna gazeti Mwanaspoti, hilo ni mahususi kwa ajili ya habari za michezo. Pia tuna gazeti Mwananchi. Gazeti letu la tatu ni gazeti Majira na gazeti letu la nne ni Tanzania Leo. Tumekusanya pia gazeti la Mwanahabari, tunakuja na gazeti la Nipashe. Hayo ndo magazeti ambayo tumebahatika kuyakusanya katika siku hii ya leo ya tarehe 9 mwezi huu wa 4. Bila kupoteza muda, tunaanza na gazeti Mwananchi. Leo tunaanza na gazeti Mwananchi. Habari kubwa kabisa inasema Aziz Ki afunguka ishu ya Mokwena. Aziz Ki afunguka ishu ya Mokwena. Hapa picha ikimuonyesha Stephane Aziz Ki akitabasamu na tabasamu lake kubwa. Hiyo picha ndiyo inamuonyesha Stephane Aziz Ki. Hiyo habari unaipata katika ukurasa wake wa pili kwenye gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini habari nyingine, stori ya Mayele na Simba. Stori ya Mayele na Simba. Hii unaipata katika ukurasa wa 15 kwenye gazeti Mwananchi. Mauaji wao asukwa upya. Mauaji wao asukwa upya. Hii ni habari, ni taarifa ambayo inaonyesha logo ya timu ya Simba pamoja na Mashujaa. Hiyo habari inapatikanika katika ukurasa wa 3 kwenye gazeti hili la Mwananchi. Tunahitimisha hivyo gazeti la Mwananchi, tunahitimisha hivyo gazeti la Mwanaspoti na tunachukua gazeti Mwananchi. Habari kubwa kwenye gazeti la Mwananchi, uchunguzi waingiza vigogo hawa vitani. Uchaguzi waingiza vigogo hawa vitani. Hapa kuna picha za watu tofauti tofauti wakiwekwa kwa ajili ya kuwakilisha hiyo habari iliyopo hapo juu. Lakini habari kubwa nyingine inasema baba aua mtoto wa kambo amfukia kwenye shimo la takataka. Baba aua mtoto wa kambo amfukia kwenye shimo la takataka. Hiyo habari utaipata kwenye ukurasa wa 19 kwenye gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia habari nyingine iliyoshika patamu ni stamani yaliyotokea uchaguzi 2019 2020 yajirudie. Stamani yaliyotokea uchaguzi 2019 2020 yajirudie. Tunahitimisha hivyo katika gazeti la Mwananchi na hivi sasa tunashika gazeti Majira. Kwenye gazeti Majira habari kubwa inasema Samia aing'arisha Tanzania Afrika. Samia aing'arisha Tanzania Afrika. Hii taarifa inapatikanika katika ukurasa wa 4 kwenye gazeti hili la Majira. Lakini pia taarifa nyingine iliyopo kwenye gazeti hili la Majira, Watanzania wafanye kazi kumwekeza Sokoine. Watanzania wafanye kazi kumuenzi Sokoine. Hiyo ni habari inapatikanika katika ukurasa wa 3 kwenye gazeti hili la Majira leo. Lakini habari kuu inasema EPZA EFSD Afrika zaingia makubaliano. EPZA FSD Afrika zaingia makubaliano. Hapa kuna picha kubwa ikimuonyesha Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa. Tunahitimisha hivyo katika gazeti la Majira. Tunageuza katika upande wake wa nyuma wa gazeti Majira, habari zake za michezo. Simba Mashujaa hapatoshi leo. Simba Mashujaa hapatoshi leo. Hapa kuna picha inamuonyesha kocha msaidizi wa klabu ya Simba Suleiman Matola akishuka kwenye ndege. Lakini pia habari iliyoshika kasi katika gazeti hili hili la Majira leo, habari zake za michezo, Msigwa asisitiza mageuzi chuo cha michezo Malya. Msuya asisitiza chuo cha michezo Malya. Hiyo ni habari kubwa ambayo inapatikanika katika gazeti hili la Majira leo katika ukurasa wake wa michezo. Naacha gazeti hilo, nashika gazeti Tanzania Leo. Gazeti Tanzania Leo, habari kubwa, Samia ang'ara kasi uwekezaji. Samia ang'ara kasi uwekezaji. Hii unaipata katika ukurasa wa 3 kwenye gazeti Tanzania Leo. Kuna habari picha inamuonyesha Mama Samia Suluhu Hassan kwenye gazeti hili la Tanzania Leo. Makonda avunja ukimya Arusha. Makonda avunja ukimya Arusha. Habari nyingine iliyoshika kasi katika gazeti la Tanzania Leo ni serikali tuendelee kumthamini muungano wetu. Serikali tuendelee kuthamini muungano wetu. Hiyo inapatikanika katika ukurasa wa 4 kwenye gazeti Tanzania Leo. Tunaacha gazeti Tanzania Leo ukurasa wake wa mbele, tunageuza ukurasa wake wa nyuma katika habari zake za michezo. Inasema kazi ipo, Simba Mashujaa viwanja msituni leo. Simba Mashujaa viwanja msituni leo. Hapa habari picha inamuonyesha Clatous Chama akiwa na mpira wake anauchezea. Lakini habari nyingine katika gazeti la Tanzania Leo, habari zake za michezo, Yanga sasa yazigeukia Dodoma Singida Fountain Gate. Yanga sasa yazigeukia Dodoma Singida Fountain Gate. Tunahitimisha gazeti la Tanzania Leo na sasa tunachukua gazeti Mwanahabari. Gazeti Mwanahabari, habari kubwa inasema Majaliwa achagiza umuhimu wa muungano. Majaliwa achagiza umuhimu wa muungano. RC Makonda aanza kutimua vumbi Arusha. RC Makonda aanza kutimua vumbi Arusha. Atoa miezi 3 kumalizwa migogoro ya ardhi. Tukiacha gazeti hilo la Mwanahabari, gazeti habari zake za michezo zinasema Simba hasira zote kwa Mashujaa leo. Simba hasira zote kwa Mashujaa leo. Habari picha ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Simba. Hiyo ni habari picha kubwa ambayo imejaa kwenye gazeti hili la Mwanahabari katika habari zake za michezo. Tunahitimisha gazeti la Mwanahabari na hivi sasa tunashika gazeti la Nipashe. Gazeti Nipashe linasema habari kubwa kabisa, Makonda aanza na maagizo 6. Makonda aanza na maagizo 6. Hiyo habari inapatikanika katika ukurasa wa pili kwenye gazeti Nipashe. Hapa kuna picha inaonyesha wananchi wa Arusha wakiwa wakishuhudia uapisho wa Mheshimiwa Makonda. Lakini habari nyingine, wabunge walia sheria kikokotoo ifumuliwe tena. Wabunge walia sheria kikokotoo ifumuliwe tena. Hiyo inapatikana katika ukurasa wa 5 kwenye gazeti hili la Nipashe. Na hivyo ndivyo tunageuza gazeti hili la Nipashe katika habari zake za michezo. Inasema Mo Benchika kujifungia Simba. Mo Benchika kujifungia Simba. Gamondi aionya Yanga FA Cup kwa Dodoma Jiji. Gamondi aionya Yanga FA kwa Dodoma Jiji. Hivyo ndivyo tunavyohitimisha magazeti yetu tuliyokusanya hapa leo. Na kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa wa kwanza kupata makala zetu. Asante kwa kunisikiliza na niwatakie usikivu mwema.